Hatutaki kelele kwa yale wapambe, hatutaki kelele. Tunakumbushana nia, tutakuwa tunasema usalli rakaataini sunnati idil fitri. Kiswahili naswali rakaa mbili sunna ya Idi ya Fitri. Kwa hivyo tukikosa nia tumekosa ibada. Tunawaomba tuwe makini, usalli rakaataini sunnati idil fitri. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la, alladhi khalaqa fasawwa, walladhi qaddara fahada, walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa Na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhulun fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
النبيين وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه واقتدوا به قولا وفعلا وعدلا وإحسانا. أما بعد، فيا عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu waumini, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada mtukufu wetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote na wasieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo tumo katika siku tukufu, siku ya Eid. Ni siku ambayo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya furaha, na hali ya kuwa tumetokea katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, ambao huo fadhila zake hazilingani, mambo yake halingani na miezi mingine. Alhamdulillah, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na nguvu zake akatuwezesha kuingia ndani ya mwezi huo wa Ramadhani, na leo ametutoa ndani ya mwezi huo. Tuna imani walikuwepo wengine waliwahi kuingia hawakutoka isipokuwa ni maiti. Kuna wengine walishindwa kuingia kabla Ramadhani haijafika, umauti ukawajia. Sasa sisi tuna furaha nyingi au tufurahi sana ikiwa Allah ametupenda Akatuacha tukaingia Ramadhani, alafu akatutoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wala si kwa ujanja wetu wala nguvu zetu wala elimu zetu wala dua zetu, bali ni nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi yake ndiyo yaliyotubakisha. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha. Waislamu wote wameamrishwa, wametakiwa wazidi kufurahi katika siku ya leo, lakini furaha yao isivuke mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hotuba yangu leo itakuwa inazungumzia maisha baada ya Ramadhani. Maisha baada ya Ramadhani yawe vipi? Kwa sababu wakati wa Ramadhani tumeona watu wakihurumiana, matajiri wakiwasaidia mafukara, mafukara wakisaidiana wao kwa wao, watu wakipendana, hasa watu wakitembeleana, watu wakiswali swala za sunna, swala za fardhi kwa jamaa. Sasa mwezi wa Ramadhani umeondoka, maisha yawe vipi baada ya Ramadhani? Maisha baada ya Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwaacha watu katika huu ulimwengu wawe wameelemewa, bali aliwaleta mitume na akaleta vitabu ili wapate mwongozo wa kuelekezwa na sehemu ya kuangalia, ambapo ni sehemu ya vitabu. Tukiangalia aya ya sura Hijri, aya nambari 99, sura ya 15, Mungu ametufunza sasa maisha baada ya Ramadhani kuwe vipi. Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Haya ndiyo maisha Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyafundisha. Wa'bud, endelea kumwabudu rabbaka, mola wako, hata ya'tiyaka al-yaqin, mpaka ukujie umauti. Ikiwa Ramadhani uliswali swala za sunna, mwezi inayofuata usiache, endelea hata ya'tiyaka al-yaqin. Ikiwa uliwahurumia watu ukawasaidia, endelea. Ikiwa ulikuwa unasoma Qur'ani sana, endelea. Ikiwa ulikuwa unamswalia Bwana Mtume, endelea, kwa sababu hiyo ni ibada. Waabudu rabbaka waabude rabbaka hata yatiyaka al-yaqin. Haya ndiyo mafunzo ya maisha baada ya Ramadhani. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani laiti kama watu kwa ujumla wangaliishi kama mwezi wa Ramadhani ulivyo, wala mabalaa makubwa makubwa yasingetokea, kusingekuwa na wizi, kusingekuwa na ulevi. Leo ukiangalia mabaa mengi yamekosa wateja, lakini tunaweza tukaona mwezi huu wa mfungo mosi ni kama sasa vurugu lake halimuliki. Waislamu walikuwa wakiheshimu mwezi wao na wasiokuwa Waislamu wakiheshimu vile vile. Ndio maana kulikuwa baa hakuna kitu. Sitaki nieleze mengi kwenye hapo ulevi, lakini niwaambie Mwenyezi Mungu anawataka muendelee kumwabudu mpaka mauti yawafike. Maneno haya anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi umati wake. Sasa je, mitume mengine walihusiwa nini? Twendeni tukamuone Sayyidina Isa alayhi salam akiwa anasimuliwa katika Qur'ani namna alivyosema maneno hayo yalikuwa ni ya usia wa Allah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sura Maryam, Nabii Isa alayhi salam alipata kusema, nitanukuu kipande. Alisemaje? Wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Nabii Isa anasema, na mimi Mwenyezi Mungu kanihusia niswali, kanihusia nitoe zaka muda wa kuwa niko hai. Na wewe unaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waabudu rabbaka hata yatiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako Ujie umauti. Hivi ndivyo walivyoambiwa mitume na ndivyo walivyodumu mitume yote katika ibada maisha yao yote mpaka wanakufa na la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ni ajabu ndugu zangu, leo watu sisi tutabadilika wakati mwingine. Mwezi wa Ramadhani umetutengeneza, tulikuwa wacha Mungu, lakini tutabadilika. Mungu atulinde na hilo na asitupeleke huko. Lakini asilimia baadhi ya watu watabadilika, watakuwa si wao kabisa wale ukiwaona msikitini, alafu wanategemea wapewe pepo na Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani haujalima alafu unakwenda kuvuna. Ni shamba la nani na sehemu ya nani? Haiwezekani umepanda mpunga unataka kuvuna mahindi, matendo yako ni mabaya, unataka ulipwe mema. Ni akili za matope kiasi gani? Haiwezekani kwa watu, haiwezekani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Endeleeni kumwabudu Mola wenu mpaka mauti ya wafike. Nihame sehemu hiyo, nihamie kwenye visa vya maswahaba na wao walikuwaje, kwa sababu tushapata amri na mausio ya mitume. Sayyidina Isa anasema wa ausani bisalati wa zakati ma dumtu hayya, piga kuwa niko hai, basi Mungu amenihusia kuswali, amenihusia kutoa zaka. Zaka maana yake ni kuwasaidia wanyonge, enyi wenye uwezo, wasaidieni, endeleeni kuwasaidia na malipo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukimwangalia Amr ibn As, huyu kisa chake kimesimuliwa kabla ya hijra kiasi cha nusu karne zama hizo, yani kimeanza hapo, lakini kikaishia kisa chake katika mwaka wa 43 baada ya kuhama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka kuelekea Madina. Pamesimuliwa kisa chake huyu bwana kukatishwa hata wafahul yaqini, mpaka yakamuua mauti. Alikuwaje huyu bwana? Amr ibn As min ahsani nnasi bayana wa afsahi lisana, kwani alikuwa ni katika watu ambao wenye uwezo mkubwa wa kubainisha maneno, lakini alikuwa ni mfasaha sana katika lugha, yaani ulimi wake akizungumza ni mfasaha sana. Hizi ni moja ya sifa. Tunakwenda vipande vipande ili tuone masahaba nao walikuwaje. Kwa kweli sahaba huyu ambaye alisifiwa sana, ukisoma historia yake namna alipokuwa ana nguvu ya kuendea Uislamu, ana nguvu ya kujituma ili apate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwisho wake kulikuwaje? Mwisho alipata kuyasema maneno, na nitayasema maneno ya mwisho kabisa, wakati umauti unamjia, anaona sasa ndio wakati wa kufa. Aliyasema maneno haya na aliyarudia rudia sana. Alisemaje? Faghfirli ya Ghaffar, akawa anasema faghfirli ya Ghaffar, faghfirli ya Ghaffar, faghfirli ya Ghaffar, nisamehe mimi ewe Mwenyezi Mungu mwenye kusamehe sana. Tutaona hapa na yeye amemwabudu Mola wake mpaka umauti umemfika. Usisahau waabudu rabbaka hata yaatiyaka al-yaqin. Haya ndio maisha baada ya Ramadhani, mwabudu Mola wako mpaka ukujie umauti. Yaqulu tabaraka wa ta'ala wa yahtadi al-muhtadun wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwa.
Yangu katika kuzidisha kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hotuba ya mwanzo imebeba kichwa cha habari maisha baada ya Ramadhani. Tukaona mafundisho yaliyomo ndani ya sura ya 15 aya 99 sura Hajj imetueleza Mungu anataka tuendelee kumwabudu mpaka umauti utufike, na yoyote atakayemwabudu Mwenyezi Mungu alafu akamkufuru akamwacha Mwenyezi Mungu akifa katika hali ya ukafiri ndani ya moto wa Jahannam. Kwa sababu gani? Hakuendelea kumwabudu mpaka kumkuta umauti. Ndugu zangu, tukakomea kumuona sahaba baada ya kuwaona mitume wakipewa usia na Allah wa kumwabudu mpaka wawe wanakufa. Yaani mpaka mtu anakufa yapatikane matendo ya kumwabudu, ima ya maneno, ima ya na hasa Mtume akasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljannata, atakayekuwa mwisho wa maneno yake ni anasema la ilaha illa Allah, huyu anaelekea peponi. Tena dakhala, anaingia kabisa peponi. Mwenyezi Mungu ajalie mwisho wa maneno yetu yawe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu zangu, tumwangalie sahaba mwingine ambaye huyu atakwenda kutufungia hotuba yetu ya pili. Sahaba huyu ni maarufu katika makhalifa wale wanne, basi tutamtaja Sayyidina Uthman. Bwana huyu alikuwa ni mkwe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipata kumwolea watoto wake wawili. Baada ya kumwoa kwanza akafariki, Mtume akamuozesha wa pili. Namna alipokuwa na tabia nzuri, alipokuwa ni mwenye kuheshimu dini yake, ni mwenye kuchunga mipaka ya Allah, ni mwenye kuheshimu viongozi alionao akiwemo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akampa wa pili. Alipofariki akamwambia, lau kana indi thalithatu lazawajatuka, angekuwepo watatu kwangu mimi ningekuozesha. Namna ulipokuwa unanifurahisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ilikuwaje mwisho wa Sayyidina Uthman? Sayyidina Uthman huyu ana visa vingi, ana huruma nyingi, lakini tambua, ikiwa una roho ya kujitolea, msikilize Sayyidina Uthman wakati anatoa kwa hotuba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda katika membari wakati wa vita vya Tabuk, kama sikosei, hali ilikuwa ngumu, akapanda pale katika membari kuwahimiza Waislamu wajitolee ili mipango ya vita ikae vizuri, dini isongeshwe mbele, watu wafahamishwe dini. Baada ya kukataa kwa maneno, wafahamishwe kwa vitendo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshukuru Mungu alipopanda katika membari, akamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya kusema maneno aliyoyasema ndani ya hotuba ile, Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu akasimama. Aliposimama akasema kumwambia Bwana Mtume, alayya mi'atu ba'iri. Nakomea hapo, maneno yake ni marefu kidogo. Akasema, ya Rasulullah, kwangu mimi, mchango wangu mimi, ili dini isonge mbele, tusishindwe kwa lolote, ngamia 100 wako hapa. Ngamia 100 si mchezo. Hata huyo ngamia ulimwona pale, ukipindua hesabu sio ila. Akamwambia Rasulullah, alayya mi'atu ba'iri, kwangu mimi sasa kuna 100 tena ngamia wengine. Mia ngapi hao? 200. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka kizingiti cha tatu ambacho ndio cha mwisho katika kupanda kwenye membari yake, Tena Waislamu, toeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Uislamu usishindwe. Sayyidina Uthman akanyanyuka tena ghafla, akamwambia Rasulullah, alayya mi'atu ba'iri. Maneno yake yanaendelea bila ya kata. Akamwambia Rasulullah, Uislamu usikwame, kwangu mimi kuna 100 tena, wengine watatu, maana yake 300, 300, kila kizingiti alikilipa ngamia 100. Mswalieni Bwana Mtume. Leo Waislamu tulionao, Waislamu mmekuwa wabaili mpaka majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanahuzunika. Mmekuwa wabaili mpaka watu hamwezi kuwasaidia wenye shida. Waislamu mmekuwa manini? Angalieni Sayyidina Uthman huyu anatoa 100 300 za ngamia. Una kitu, umeonyesha kitu gani ulichotoa kwa Mungu wako? Mimi nasubaa kwa sababu ya Waislamu wenyewe nao wamelala. Matajiri waabude rabbaka hata yatiyaka al-yaqin, wenye elimu waabude rabbaka hata yatiyaka al-yaqin, madaktari waabude rabbaka hata yatiyaka al-yaqin. Kila kundi liendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka umauti uwakute. Sayyidina Uthman mwisho wake ulikuwaje? Huyu bwana mtume ambaye, huyu bwana mkubwa ambaye tumemtaja, akikilipa kila kizingiti 100 ngamia kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Islam. Sayyidina Uthman wakati ambapo mauti unamkuta, subhanallah, wakati ule kabla bado bwana Mtume sallallahu akakamata, akaashiria Mtume kwa kidole chake kumwashiria Sayyidina Uthman, akasema ridhan amma sanaa Uthman bin Affan. Tayari sasa hivi Mwenyezi Mungu tayari ameshamridhia, yani kumeridhiwa kwa kile ambacho Sayyidina Uthman alishakitoa. Maanake hapa inaonyesha Sayyidina Uthman alitoa kwa moyo mmoja, Allah akapokea pale pale. Hakuna kusita, sijui nyumbani kuna nini, nitalala bila mchuzi. Alihesabu tu ya Rasulullah 100, akishuka ya Rasulullah 100 tena, akishuka ya Rasulullah 100 tena, wengine 300. Ndugu zangu, hatuna ngamia 300. Kitu gani ambacho tumetoa sisi mbele ya Allah? Ikiwa Ramadhani uliwahi kuwafuturisha watu, shukuru Mungu. Ikiwa kumfuturisha mtu umefeli, unashindwaje? Manake unategemea kupewa wakati wote, kutoa unakuwa ni mzito. Ndugu zangu, baada ya Mtume kukibainisha kile alichokitoa Sayyidina Uthman radhiallahu anhu kwamba kimeridhiwa, hebu tuangalie mwisho wake Sayyidina Uthman ulikuwaje. Endelea kumwabudu Allah mpaka Sayyidina Uthman akafa. Kwa uchache wa maelezo, alikufa huyu ikiwa ametoka katika sala lakini pia akiwa anasoma Qur'ani, akiwa anasoma Qur'ani. Lakini pia tosheka, Sayyidina Uthman amekufa akiwa amefunga. Tumsalieni Bwana Mtume. Haya yote yanaonyesha kwamba wenzetu wa maswahaba na wao waliendelea kumwabudu Mungu mpaka umauti ukawafika. La mwisho katika hotuba hii, ndugu zangu, kila mmoja ajilazimishi kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri ndiyo chombo cha kusafiria kuelekea peponi. Bwana Mtume alipata kusema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aktharu ma yudkhilu aljannata taqwallahi wa husnul khuluqi. Rawahu Ibn Majah wa huwa sahih. Mtume aliwaambia watu jambo kubwa, yani watu wengi, kitu ambacho kitawaingiza peponi ni takwa Allah, kumcha Mungu na tabia nzuri. Kuwa mcha Mungu, kuwa na tabia nzuri, pepo utaiona. Endelea kumwabudu Mungu, Sababu ya sisi kuelewa, muelewe, acheni hali ya kuzoea Uislamu mpaka ikawa watu hawataki kujishughulisha kutoa mali zao, kujitoa wao wenyewe. Ukimuuliza mtu umefanya jambo gani, hana alilofanya. Ndugu zangu, tumwabudu Mola wetu mpaka tufikie mauti. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala habibika al-Mustafa rasulika al-murtada khatamun nabiyina al-mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli khulafai arba'atil kiram wa al-islam khalifati Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin Sayyidina Umar bin al-Khattab wa Sayyidina Uthman ibn Affan al-kitab wa thalith mashariki wal magharib Sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم اللهم صل وسلم أجمعين. اللهم صل على والدينا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. والحمد لله.
Tusome inshallah Ikhlas tatu. Bismillahirrahmanirrahim.
Wote msome.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya
Naam, nimekumbushwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khair khalqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimma yusari'u fi ridak wa la tuwallina siwak wa la taj'al mimma khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ni'mal maula ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hadha fi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ya rabbi qaribun mujibud da'awat. Ya qadi al-hajat, ya shafi al-muhimmat. Allahumma warzuqna rizqan nabawiyatan karim, warzuqna afiyah wal afwa wa nura wa surura wa sabra wa huda wa salama fi dini wal akhirah. Waj'alna minan nari salimin wa fi min jannati firdaus. Wa